Mwende mkamloge, na hata ukienda kumloga injinia umuweze, kwa sababu kila ukimgeuza kila sehemu injinia amezungukwa na dua. Mguse hivi utasikia rabana fi rabana tena fi dunia hasana huku mgongoni.
Okay.
Huku unaweza ukakuta kuna lingine huku limeandikwa huku dua huku. Eh?
Kwani anaandamwa engineer?
Sasa si chuki hizo. Hizo chuki nunu arkaramu zimejaa huku. Kila sehemu ukimgusa injinia utakuta amezungukwa na dua. Sasa leta mambo yako hayo ajabu ajabu. Wale wanaona wivu kwa sababu injinia Hersi amepata mafanikio, kwanza kuchaguliwa katika yani Tanzania. Hivi Afrika kuna vijana wangapi?
Wapo wengi.
Wapo wengi ambao wana uwezo zaidi, si ndio? Lakini unamuona injinia anafaa kutuongozea vilabu, kutuunganishia vilabu. Wao roho imewauma vibaya mno. Wote wale viongozi wa TFF na bodi ya ligi, wale roho zimewauma. Ndio maana unaona sasa hivi wanachokifanya, wanajikanyaga kanyaga. Sasa hizi toka hapa mpelekee Wallace Karia maiki. Uone kama hatupati kipande cha Insta. Almas Kasongo anazungumza. Namsikiliza, anazungumza katika yale maelezo yake. Hakuna hata moja la maana, anahojiwa na wale clown. Lakini anashindwa kueleza. Wewe tunataka tuwaulize. Mfano mwingine Almas Kasongo wanamuuliza, sasa umetumia sheria zipi kupanga mchezo, tarehe ya mchezo, ikiwa bado kulikuwa kuna uchunguzi unafanyika? Halafu anajitokeza mtu mwingine, mimi nakwambia injinia amewaacha mbali sana. Nimemsikiliza mwenyekiti wa Simba Mangungu. Yaani miongoni mwa watu wa hovyo kabisa kuwahi kutokea ni pamoja na Mangungu. Kwa sababu huyu Mangungu ndo mtu ambaye alimleta Manzoki pale Simba. Kamleta kwa sababu ya uchaguzi. Bwana Simba ameshasahau kwamba tunapata striker hatari.
Sawa.
Kuja kuletewa hivyo, amemletewa mtu ambaye amekuja kufanya kampeni za kumpigia kampeni Mangungu kwenye uchaguzi. Umeelewa? Alafu jana anazungumza kwenye mechi yao dhidi ya Pamba. Anazungumza kwamba anazungumza kuhusiana na dabi. Sisi tuko tayari kucheza huo mchezo wakati wowote na muda wowote kama mamlaka zitakavyokuwa zimepanga. Unaona kabisa huyu mzee vipi? Wewe unasema uko tayari kucheza huo mchezo muda wowote. Tunawaulizeni swali watu wa Simba, kwenye barua ya Simba inasemaje? Hatutashiriki mchezo wa dabi mpaka pale ambapo hawa watu waliotuzuia sisi wachukuliwe hatua za kisheria. Sasa tunawauliza watu wa Simba na huyo Mangungu wenu ambaye
Huyo Mangungu kivipi?
tunamuuliza huyo Mangungu, je, sasa hivi tayari wale watu ambao mlikuwa mna wasiwasi nao wamewaziwia na mkadai kwamba wachukuliwe hatua za kisheria, je, tayari sasa hivi wameshachukuliwa?
Huyo Mangungu ambao unamzungumzia wewe, jana tumezungumza naye Choice Sports, amesema ya kwamba nyie mnadai haki yenu, mnagomea mechi, mna sababu zipi? Toeni maelezo, mna sababu zipi za kugomea mchezo huu? Ushapangwa na mnatakiwa mfuate sheria.
Wao walivyogomea ule mchezo wa tarehe 8 walikuwa na sababu zipi? Haukupangwa.
Sasa hilo wamekuulizeni nyie.
Na sisi tunamuuliza yeye, ndio ujue kwamba viongozi wa hiyo timu hawajielewi. Na hapo ndipo Engineer Hersi pamoja na viongozi wa Yanga wanapoacha mbali. Mimi nakwambia kabisa, yani next level viongozi wa Yanga wako juu zaidi. Na hapo ndo utakapoona kwamba kiongozi aliyesoma, kiongozi ambaye amepita kwenye misingi iliyokuwa bora, misingi ya hofu ya Mungu, utamuona. Viongozi wa Yanga wana hofu ya Mungu, wamepita kwenye misingi iliyosoma. Hawa viongozi wa Simba wengi uswahilini. Wewe mtu kama yule Mangungu yule ametoka uswahilini yule. Eh? Uswahilini ambako ukipita kidogo unasikia sumu ya panya, kunguni, mende, viroboto sijui na nini. Si ndio hawa ametoka huko? Ametoka uswahilini kwa sababu kama angekuwa ametoka sehemu ambazo za uelewa sana, asingeongea vitu kama hivyo. Wewe kiongozi, mimi nimemsikia Mangungu anasema kitu kimoja. Wakati Simba anacheza na Dodoma Jiji, anasema kwamba Dodoma Jiji wameahidiwa pesa. Kuna watu wameipa pesa Dodoma Jiji ili waifunge Simba. Wewe kiongozi wa mpira unaweza ukasema kama maneno hayo? Huwezi kumkuta engineer anaongea upuzi kama huo. Umewaona? TAKUKURU akikufuata waonyeshe vidhibiti vya kuonya kwamba Dodoma Jiji wameahidiwa hela au wamepewa hela. Unavyo? Watanzania wanatakiwa wajifunze tumezungukwa na viongozi wa namna gani wa mpira. Yaani kwangu mimi yule mbunge Msukuma yule, Sukuma Gang, yule ni bora kuliko Mangungu kwenye swala la mpira.
Msukuma.
Yule Msukuma aliyekuwa na nguruma bungeni, kwangu mimi yule ni bora kuliko Mangungu.
Bora Simba wampe kiti pale.
Safi, anaweza kaiongoza Simba vyema kwa sababu timu zote zinafanya usajili. Tunahitaji kuona timu inapambana. Tunahitaji kuona timu ishinde kwa uwezo. Hivi kwa hali kama hiyo Azam wanaweza kachukua ubingwa? Kama wewe unajitokeza kupanga matokeo kwa ajili ya kuwakandamiza watu, Azam atakuja kuchukua ubingwa?
Ah, sio rahisi.
Azam hawezi kupata ubingwa kwa hali kama hiyo, mpira kama ule. Unakuja kwa maelekezo.
Tutaishia hivi hivi mdomo bwana, Azam hajawahi kuchukua kikombe si nini.
Azam tutaishia kusema hivi hivi, Azam ana timu nzuri kabisa ya ushindani.
Hiyo vikombe hana.
Mechi ya kwanza tu inachezwa Amani pale, Azamu kanyongewa, maskini ya Mungu. Kapigwa chini pale Azamu. Haki yake amenyimwa pale na marefali wanampendelea Kolo. Sasa unategemea nini? Alafu unasema kwamba Azamu sijui yule na property, sijui nini property nini? Property ameandaa timu nzuri ile. Kaiandaa timu nzuri inacheza na pambana vizuri. Azamu ambayo haikuingiliwa ni ile ambayo inacheza na Simba raundi ya pili. Fei anaagiza bakola, mtoto yule pale Zidane anaenda anaweka kamba. Hilo ndio ilikuwa Azamu ambayo haija. Azamu unaiona kabisa inacheza na Yanga inapambana. Yanga anakufa chuma moja. Unaona kweli hawa Azamu.
Kwa Kizinga, kauli yako kuu nataka kusema kwamba dirisha kubwa la usajili Mangungu atoke aingie Msukuma.
Ndio. Ndio. Wanasimba kama mimi wanasikiliza maoni yangu na watayakubali. Mangungu sio kiongozi wa mpira. Sababu kiongozi wa mpira huwezi kusema kwamba, huwezi kuamrisha timu itoe taarifa ya kusema kwamba sisi, kwa sababu ile kauli inatoka kwa viongozi. Simba wanasema hatutakuwa tayari kucheza huu mchezo mpaka wale waliotuzuia sisi kufanya mazoezi wachukuliwe hatua za kisheria. Sasa wewe saa hizi unasema sisi tuko tayari kucheza huu mchezo muda wote na kwa tarehe iliyopangwa. Tunakuuliza wewe, wale wahalifu wamechukuliwa hatua za kisheria? Hao waliofanya uchunguzi wa huu mchezo wao kama nyinyi tu. Hao waliopanga huu mchezo wao kama Simba tu, kwa sababu ukiwaangalia wako makundi mawili. Simba wamekubali viongozi wao wanautaka mchezo kwa muda wote. Bodi ya ligi na TFF wamekubali kupanga mchezo. Sasa jiulize vitu viwili. Hawa waliosema hatuko tayari kucheza mpaka watu wachukuliwe hatua za kisheria. Je, hatua zimechukuliwa? Wa kwanza huyo. Kundi la pili ni la bodi ya ligi na TFF. Walisema kwamba wanafanya uchunguzi, watakuja kututolea majibu dhidi ya yale matukio. Angalia cha ajabu, wamepanga mchezo tarehe, majibu ya kuambia Watanzania kwamba lile tukio sababu ilikuwa 1 2 3. Majibu hakuna, hawajatoa. Wametoa. Uchunguzi wao wametoa. Sasa uone kama Ngoso na nani hapa.
Na nyie mmeamua mna shughuli yenu huko tarehe 15.
Tarehe 15 Juni sisi tuko Rwanda. Tunaenda Rwanda na nikwambie tu, sisi tuko tayari kwenda hata Zanzibar kucheza. Mimi nakwambia lengo ni kwamba tunataka tuokoe mpira. Sasa tunataka tukuwaonyeshe sisi ni nani. Na kama viongozi wa juu wataingilia hili jambo kwa kuwapendelea Simba, na kuambia sisi wana Yanga wote tuko takriban mamilioni, tutawachukia vibaya mno. Tutawachukia kwa sababu sisi hatuihofi Simba, hatuwaogopi. Kwa sababu ndio watu ambao tunawashona kila siku tukikutana nao. Uongo? Simba alikuwa ni mwenyeji Benjamin Mkapa. Ana waganga 800. Ana mabaunsa 6,000 wamezunguka uwanja wote. Sawa? Pale Benjamin Mkapa. Yanga hatukupeleka mtu hata mmoja. Yaani meneja aliwafungulia uwanja hivi, wakaingia ndani, wakafanya ubaya ubwela wa kutosha. Ndio maana kila sehemu walikuwa wanajua kabisa wanashinda goli 3. Lakini kilichokuja kutokea nini? Yanga hata kuhangaika kwenda pale hakuna. TFF kwa nini wanalea mitoto hii hapa, mitoto mibroila? Simba Yanga alienda kufanya mazoezi pale? Hakwenda kufanya mazoezi. Halafu toka lini Simba na Yanga wakaenda kufanya mazoezi pale kama sio Kilanga? Hawa wanajua wanachokifanya. Uwanja ulikuwa wa kwao, wakafanya ubaya ubwela wao ndani, kila kitu wakamaliza. Wakajihakikishia hapa tumemaliza shughuli.
Wenye muofisi
Lakini Yanga sisi tulikuja kuingiza timu na tukawaweka uwanja wao, meneja wao, wachawi wao, waganga wao, kila kitu chao, watumishi wao, mafuta ya Mwamposa sijui kwa Musa vya kwao, lakini tulikuja tukawafanya wakajiweka wenyewe.
inaonesha nini hapo?
Hiyo ina maana kwamba sisi hatuwezi kwa namna yoyote. Yaani Yanga hii kwa namna yoyote unavyokuja sisi tunakupelekea. Yaani utakavyokuja tu tunakupelekea vibaya mno. Hey, tukishindwa kutumia ngumi utachukua mwenyewe, utajiweka mwenyewe. Hey, kwa hiyo lazima Watanzania wajue kwamba viongozi wa bodi ya ligi, viongozi wa TFF wameamua kuungana na Simba kuviharibu mpaka vilabu vingine. Mimi nadiriki kusema hawa kuna kitu wamewafanya KMC. KMC mpaka mnakubali nyinyi kuhamisha mechi kutoka kule kuja huku. Sababu ni nini? Mvunje sheria. KMC unatumika kuvunja kanuni. Unaahirisha mchezo siku 3 zimebaki. Umeambiwa utoe taarifa siku 7, unakuja kututolea siku 3. Hawa watu wanaharibu mpira wa nchi. Ndio maana tunasema hatuko tayari kushiriki dhambi ya kuvunja kanuni na sheria. Watanzania watuelewe. Hatuko tayari kuvunja kanuni, kuharibu mpira wa nchi yetu. Lazima tuzisimamie zinyoke. Hey.
Bwana Kizinga JR bwana, umeongea parefu, umemchana Mangungu, dirisha kubwa la usajili aingie Msukuma. Limeeleweka.
Kwa hiyo bwana, mimi niseme tu shukrani sana.
Wanatakiwa Watanzania wajue Mangungu sio kiongozi wa mpira. Ili ujue kwamba sio kiongozi wa mpira, si ndio wewe uliomleta Manzoki? Watanzania wamekaa, wana Simba wanamsubiri Manzoki uwanjani. Amekaa pale kwenye kiti anapiga kampeni. Wewe mchezaji unamleta kwenye kampeni, unamleta uwanjani. Alafu unajivunia kwamba una mwenyekiti. Mwenyekiti anatoka Uswahilini, kunguni, mende, dawa ya mbu, sisimizi, viroboto.